Jiji la Mariupol linaendelea kukumbwa na kadhia ya kupokea mashambulizi ya mara kwa mara kutoka kwa vikosi vya majeshi ya Urusi. Ikumbukwe jiji hilo lilishambuliwa hasa madhara makubwa yakiwa ni yale ya shambulizi la hospitali ya watoto na kina mama wajawazito, ambalo kwa mujibu wa taarifa za mwisho ni kwamba lilisababisha vifo vya watu watatu akiwemo mtoto mmoja na majeruhi 17. Taarifa zinasema vikosi vya kijeshi vya Urusi kwa muda wa siku mbili mfululizo vimeendelea kufanya mashambulizi kila baada ya nusu saa, kitendo kinachosababisha madhara makubwa na jiji kunuka damu. Idadi isiyopungua watu 400,000 mpaka sasa hawajafanikiwa kutoka ndani ya jiji la Mariupol, ambapo meya wa jiji hilo Vadim Boychenko amesema vikosi vya Urusi vinaendelea kutekeleza mauaji ya kikatili, ya kinyama na ya kutisha kwa raia, na kwa kudhamiria wanalenga kushambulia majengo ya raia. Nikinukuu maneno ya meya huyo, amesema kila baada ya dakika 30 ndege zao zinapita juu ya anga la Mariupol na wanashambulia majengo ya raia, wanaua wazee, wanawake na watoto. Hayo ndiyo maneno ambayo yamesemwa na meya huyo kupitia mtandaoni. Najiuliza, huu ndio ubora wa jeshi la Urusi ulipofikia? Kufuatia mashambulizi hayo, hakuna hata raia mmoja aliyefanikiwa kutoka kwenye jiji hilo la Mariupol. Petro Androshchenko, mshauri wa meya wa Mariupol, amesema Warusi wanataka kuwaangamiza raia wao na hawataki kuona hata mtu mmoja anaondoka ndani ya jiji hilo. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa maafisa wa Ukraine, zinadai kuwa mapigano ya jumla ya siku 10 yaliyotekelezwa ndani ya jiji hilo yamesababisha jumla ya vifo vya raia 1300. Mji huo ni muhimu sana kwani ukikamatwa na majeshi ya Urusi utarahisisha muunganiko kati ya jiji la Moscow kwa upande wa mashariki na Crimea kwa upande wa kusini. Mashambulizi yanayotekelezwa na vikosi vya Urusi yamezuia jitihada za huduma za kibinadamu ikiwemo chakula, maji na madawa, kwani majeshi hayo yanashambulia pale pale ambapo magari ya huduma yalipo. Rais Volodymyr Zelensky anadai vikosi vya Urusi vilishambulia misaada ya kibinadamu ili kuwadhoofisha wananchi na wapambanaji. Akiongeza kupitia runinga, Zelensky alisema wana maelekezo maalum ya kuliteka jiji la Mariupol, kulipiga mabomu na kulisambaratisha. Ameendelea kusema kuwa huu ni ugaidi, tena kutoka kwa gaidi aliyezoea. Mwananchi mmoja anayefahamika kwa jina la Volkov amenukuliwa akisema watu wamegeukana, watu wanapigana wao kwa wao kwa ajili ya chakula. Naye Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amelaani shambulio hilo kwa Mariupol na kuliita ni la aibu na kinyume na maadili ya kivita. Wakati huo huo, waziri wa ulinzi wa Uingereza James Heappey amesema shambulio katika hospitali hiyo liwe lilitekelezwa kwa bahati mbaya au makusudi, lakini itabaki kuwa ni uhalifu wa kivita. Kwa upande wake, makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris katika ziara yake nchini Poland ambayo ni nchi jirani na Ukraine ametaka kufanyika kwa uchunguzi wa kimataifa wa makosa ya uhalifu wa kivita. Amesema macho ya dunia nzima yapo kwenye vita hii kwa kile walichokifanya Urusi, kwa maana unyanyasaji na ugaidi. Huku kwa upande wa Urusi, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Bwana Sergei Lavrov amesema visingizio vya madhara ya raia ndani ya Ukraine ni hujuma za kipuuzi zinazoenezwa na maadui wa Moscow. Na ameendelea kusema hospitali iliyoshambuliwa juzi ilikuwa haifanyi kazi na ilikuwa imeshikiliwa na wapiganaji wa Ukraine. Jina langu ni Nezia Morris na hii ni Global TV Online. Instagram na Facebook tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Karibu.
Asante dokta, habari za saizi?
Ni nzuri.
Dokta, nimemleta mume wangu anaumwa sana. Tatizo lake kubwa ni kushindwa kupumua, lakini anachoka, nguvu zinakuwa kama vile zinamwisha. Tunasumbuka dokta. Nimeona nimlete hapa hospitali ili muweze kutusaidia.
Pole sana dadangu. Naomba tuchukue vipimo tujue anasumbuliwa na nini. Pole kwa kusubiri dadangu.
Tumempima mgonjwa wetu, tumegundua ana shida kwenye tumbo, anahitaji kufanyiwa upasuaji.
Upasuaji si mkubwa sana huo baba.
Ndiyo dada,
NHIF inalipia.
bila shaka.
Kweli, unapokuwa na kadi ya bima ya afya NHIF unapata zaidi. Matibabu ya kibingwa, check. Upasuaji mkubwa na mdogo, check. Kulazwa, check. Hospitali zote hadi rufaa ya taifa, check. Kuonana na madaktari na huduma nyingine kibao za matibabu. Kwa taarifa zaidi, piga simu huduma kwa wateja NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.